Kumbusha tu mambo mawili kwamba kazi ya tume ya kwanza ni kuwezesha, afu ya pili ni kudhibiti, na zote ni muhimu. Kwenye kuwezesha tunahitaji tuwe na wanafunzi wengi zaidi wa elimu ya juu, tunahitaji vyuo vyetu vifanye vizuri, viendelee. TCU ndio mahali ambapo kazi ya kulea vyuo hivi inafanyika, na kufanya hivyo kunahitaji kushirikiana sana na vyuo vikuu vyote, kuwasikiliza, kuwapa muda wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasaidia, na mahali ambapo kuna mkwamo kuwashauri haraka kabla ya kuchukua hatua nyingine muhimu, na kutoa taarifa zote muhimu ambazo zinahitajika. Kwa hiyo kwenye hilo najua mtafanya hivyo. Na nakumbuka katika swala moja ambalo tulidili nalo, mwenyekiti tuliongea nalo, ni mtu anataka kuanzisha chuo chake, lakini kanuni zetu zilikuwa zinagongana. Ni kama swala la kuku na yai, unaanza na nini? Ukianza na kuku unaambiwa lakini lazima uwe na yai. Ukianza na yai unaambiwa tulihitaji kuku. Kwa hiyo akawa amekwama, na mlichofanya kwenye commission haraka sana mlileta mapendekezo ya kubadilisha ile kanuni ili kumwezesha kwenda mbele. Uwepesi huo ndio tunaotarajia, kwa sababu hawa watu ambao wanataka kuja kusaidia kunyanyua elimu nchini watahitaji sana kuwezeshwa kwa maana hiyo ya kupewa taarifa na sisi kurudia tena na tena kuangalia kanuni zetu ni mahali gani ambapo tulipoitunga hatukuona kwamba itakuwa ni mkwamo. Sasa tungependa tuone vyuo vikuu vingi hapa nchini na tuhakikishe kwamba hivyo vyuo vinashamiri. Kwa hilo najua mtaendelea nalo, na nalitaja tu kusisitiza kwamba hapa ni nyumbani kwa kuwezeshwa kwa vyuo vyote binafsi na vya serikali. Sio mahali pa kwenda kupigwa nyundo, ni kwenda kuwezeshwa, kufunguliwa njia, kuonyeshwa mambo, mahali pa kwenda kushikana mkono, mambo yaende mbele. Hilo ni muhimu sana, ningependa tuendelee nalo hivyo. Tunahitaji vile vile Watanzania wengi zaidi waende nje wakasome. Kwa tushasema hivyo, na juzi tulikuwa